Malengo ya programu hii, jambo la kwanza ni kuwezesha vijana takriban hawa milioni 3 wa Kitanzania kupewa fursa na matumaini ya kupata elimu, stadi za kazi, ujuzi na maarifa kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuendesha maisha yao na kujiletea maendeleo. Na huu kimsingi ndio mkakati mkuu wa wazi wa kuimarisha uwezo wa kujitegemea na kuimarisha dhana ya kujitegemea kwa lengo la kupunguza utegemezi, umaskini na kujenga maendeleo endelevu. Lengo la pili ni kutoa fursa kwa vijana wetu wa Kitanzania kupata elimu na hivyo kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano ya kutokumwacha mtoto yoyote nje ya mfumo rasmi. Na lengo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwezesha vijana kupata ujuzi na maarufu na maarifa hususani kwa ajili ya kuwawezesha kujiajiri na kushiriki kwenye uchumi wa viwanda badala ya kuwa watazamaji. Lengo la nne la serikali katika programu hii pamoja na washirika wa maendeleo na mamlaka za serikali za mitaa na tawala za mikoa ni kuhakikisha kwamba tunawatambua walengwa wote kwa kuzingatia vigezo vilivyo wazi, kutambua vituo vya mafunzo na kutambua aina ya ujuzi wanaotakiwa kuupata na kuandaa walimu ambao watawawezesha watoto hawa na pia kuandaa vifaa vya kujifunzia na kufundishia ili kuwajengea mazingira mazuri ya kupata maarifa na hivyo kuwezesha kufikia malengo ya kitaifa na kimataifa. Jambo la tano ni kutafuta rasilimali na hasa rasilimali fedha kwa lengo la kuwezesha mpango huu ambao unakwenda kugusa watoto wa Kitanzania na kuwezesha kuwafikia wadau wengi zaidi ili kuwezesha nchi kufanya mapinduzi ya teknolojia na hasa teknolojia katika maeneo ya maendeleo vijijini. Jambo la sita, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kupunguza pengo la ajira miongoni mwa vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum na hususan walemavu kwa kuhakikisha kuwa wanahitimu mafunzo haya na kuunganishwa kwenye vikundi kupitia taasisi mbalimbali na hususan mamlaka za serikali za mitaa na taasisi zingine za serikali na zisizo za kiserikali kuhakikisha kwamba ujuzi, maarifa na miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo hayo, vijana hawa wanapewa kipaumbele.